Urusi, mshauri wa Putin amuomba wapige mapigo mabaya ili Ukraine ijisalimishe ndani ya saa 48. Mshirika mkubwa wa Rais Putin ameomba mashambulizi ya kushtukiza na mabaya zaidi yaruhusiwe na Putin nchini Ukraine ili majeshi ya Ukraine yasalimu amri ndani ya siku moja au mbili. Ramzan Kadyrov ni kiongozi wa Chechnya ambaye ana cheo cha Meja Jenerali katika moja ya majeshi ya Russia na pia vikosi vyake vipo vitani nchini Ukraine. Meja Jenerali Ramzan mwenye umri wa miaka 45 amemuomba Rais Putin afumbue macho yatakayowapa wa Ukraine na awaruhusu wao, yaani makamanda wa majeshi wa Russia akiwemo yeye Ramzan nchini Ukraine, wanyunyizie mabomu mazito Ukraine na kuwapa mapigo ya kushtukiza na mfululizo ili kumaliza vita hiyo mara moja. Jenerali huyo alimuomba Rais Putin kuachana na mapatano akidai yasiyo na maana na badala yake kudrafti mipango ya kusitisha mapigano tu kwa muda na kisha kuongeza zaidi spidi ya mapambano vitani. Katika ujumbe wa sauti kwa Rais Putin, Ramzan amesikika akisema kwamba na nukuu, "Mheshimiwa Rais, nimekuwa nikisema mara zote mimi ni mtiifu kwako na niko tayari kutoa maisha yangu kwa ajili yako, lakini siwezi kuendelea kutazama wapiganaji wetu wakifa, viongozi wa Wizara ya Ulinzi wakifa, vikosi vya ulinzi vya taifa wakifa na wengine. Kwa dhati kabisa ninakuomba fumba macho kwa lolote, kisha turuhusu tuwamalize ndani ya siku moja au mbili tu. Haya makubaliano ni upuuzi tu. Kadri tunavyosubiri ndiyo wanatengeneza madhara mengi na makubwa zaidi. Hatuwezi kusubiri makubaliano ya makaratasi wakati watu wetu wanapoteza maisha. Naamini utakubali ombi langu, tuwamalize hawa mashetani, amesema Meja Jenerali Ramzan. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.